Nimelelewa hivyo hivyo mpaka nikaja kuwa mtu.
I've been nurtured that way until now I became someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waefeso 6:2 inasemaje?
Read first Ephesians chapter 6, verse 2. What does it say?
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kwetu kuheshimu mama kwangu ilikuwa ngumu,
Back at our home, honoring my mother was difficult to me.
ndio ikanifanya kuwa ovyo.
That made me worthless.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kuheshimu mama,
Honoring my mother,
kumpa mama heshima
giving honor to my mother, it's impossible.
haiwezekani. Haleluya.
Hallelujah.
Kule kutambua huyu ni mama,
Recognizing that this is my mother, yet I did not know
kumbe sijui nafanya jambo ambalo kesho nitakuwa mtu ovyo.
that I was doing something that tomorrow will make me a worthless person.
Nafanya jambo litakalo niondolea heshima.
I was doing something that will take away the honor from me.
Nafanya jambo litakalo niondolea mema.
I was doing something that will take away the good.
Sikujua,
I did not know.
nilikuja julia hapa.
I came and knew it here.
Na hii ndiyo kitabu nilisomewa hapa.
And this is the book that was read to me.
Nikajiuliza, hapa ni kama shule,
I asked myself, is this place like a school?
narudishwa kwa wazazi.
I'm being taken back to my parents.
Ninyi watoto waheshimuni baba na mama, lakini huambiwi undani.
That you children honor your father and mother, but no, it is not taught in depth.
Nikirudi huko nyumbani sina heshima na huyo mama.
When I go back home, I don't honor that mother.
Kumbe nachimba shimo ambalo kesho nitaliangukia.
So I'm digging a pit which I will fall in tomorrow.
Ndiyo nilipata tabu sana.
That's when I got so much problems.
Niliishi maisha mabaya sana, maisha ya huzuni sana, maisha ya uchungu sana, kukataa kata kata
I lived a very bad life. A life with a lot of sorrow, life with a lot of bitterness, rejecting completely
kuheshimu mama mzazi.
to honor my mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikataa.
I refused.
Kwangu niliona ni ngumu sana neno kuheshimu mama, mama ambaye anakunywa vitu vyake, alafu nishikane naye ni mheshimu.
To me, I felt it was so difficult. The word honoring a mother, a mother who drinks her own things. Then now I honor her.
Ni mheshimu kama nani?
How do I honor her?
Mheshimu kama nani?
As who?
Haleluya.
Hallelujah.
Rafiki yangu mmoja mbangi
My friend who was using opium
ananiambia ukikaa hapa kusikiza wanawake
told me that when you sit here and listen to these women,
utakuja kuwa na akili kama ya mwanamke.
you'll have the understanding like those of women.
Wewe ondoka hapa, twende bwana.
You leave this place, let's go.
Sisikize hawa wanawake hapa.
Don't listen to these women.
Yaani mamangu anaitwa mwanamke mbele yangu mimi, alafu tunaondoka tunaenda.
I mean, my mother is being called a woman before me. Then now we live.
Maisha yangu ikaja kuwa mbaya sana.
My life was very bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikaja kuwa mbaya sana.
It became very bad.
Kawa na maisha ya masikitiko.
I had a life of regrets.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaangukiwa na hali fulani,
A certain condition befell me,
kuwa na chawa.
having the lies.
Chawa.
Lies.
Kuwa na chawa nyingi sana.
I had a lot of lies.
Siogopi hiyo, maana ni ushuhuda ulio hai.
I don't fear that because it's a living testimony.
Kawa na chawa nyingi
I had many lies with me in my clothes.
kwa nguo. Haleluya.
Hallelujah.
Chawa ziliniacha nilipoingia Miracle.
Lies left me when I came to Miracle.
Nawatia kwa maji moto wapi?
I put them in hot water.
Nawapiga pasi wapi?
I iron them. They are not completed, finished.
Chawa ya laana.
Lies of a curse.
Maana siku moja nimetoka shule, mama alikuwa mtengenezaji wa nyungu.
Because one day, I had come from school. My mother used to prepare alcohol.
Sasa ameketi anatengeneza nyungu yake,
So she was preparing her pot.
mkono umejaa mchanga.
Her hands were full of clay.
Nikaona amechukua kijiti ameweka hapa,
I saw her taking a stick and putting it here.
ameinua rinda hata ameiweka hapa.
She had lifted her dress and she had put the stick.
Nikasema,
Then I said, what?
huyu mama si anachawa huyu?
This mother must be having some lies with her.
Je, kama ningepita hapa na wale rafiki zangu waje waone mama anachawa, si ingekuwa aibu sana hii?
If I could have come to this place with my friends, then they come and see my mother with lies. Now this could be very shameful.
Hilo neno hilo ilifanya mimi niishi na chawa maisha yangu yote.
That word made me to live with lies all my life.
Wewe shukuru Mungu wewe.
You thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashuhudia kwa sababu leo sina.
I testify because today I don't have those things.
Baada ya mafundisho na maombi ya mtu wa Mungu Miracle Revival,
After the teachings and the prayers of God's man in Miracle Revival, after stepping in this place, today all my clothes are clean.
baada ya kukanyaga hapa leo nguo zote ni safi, hazina chawa tena.
They do not longer have lice.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kufanywa kuwa ovyo usijue ulitoa wapi.
You can be made worthless, and you might not know where you got it from.
Waweza kufanyika kuwa ovyo usijue ulianzia wapi.
You might be made worthless, and you might not know where it all started.
Waweza kujikuta uko ovyo usijue kulitendeka nini,
You might find yourself worthless, and you might not know what happened.
usijue.
You might not know.
Haleluya.
Hallelujah.
Ovyo kabisa.
Completely worthless.
Mara ukipika chakula imeharibika, yaani ufiki kwa lengo.
When you cook, the food spoils. I mean, you don't get to an aim.
Mtu ovyo afiki kwa lengo lake.
A worthless person cannot get to his goal.
Mara akienda amekata tamaa anarudi, mara akitaka kufanya hivi ameacha.
When he goes, he despairs and comes back. When he wants to do this, he leaves.
Mtu ovyo.
A worthless person.
Mara amekungua ameanguka.
At times he has stumbled and he falls.
Mtu ovyo.
A worthless person.
Akianza biashara imeanguka.
When he starts a business, it's already bankrupt.
Mtu ovyo.
A worthless person.
Haleluya.